Hao ni wapenzi na wakereketo wa timu ya Young African wakiwa katika kisiwa cha Mafia katika maadhimisho ya siku ya wananchi, wakiwa wengi wamejitokeza kwa wingi katika hospitali ya wilaya Mafia kufanya usafi na kuchangia damu pamoja na kutoa msaada kwa wagonjwa waliolazwa katika hospitali ya wilaya Mafia, kama anavyoeleza Makame Mwinyi, katibu wa damu salama katika hospitali ya wilaya Mafia.
Nashukuru kwa ujio wenu kwa kutoa damu kwa hiari. Asanteni ndugu wananchi, na tunakuombeni muendelee kufanya zoezi hili kadri ya muda unavyowadia. Kwa hiyo hatuna cha kulipeni isipokuwa tusema tu asanteni, Mungu akubarikini kwa kile mlichokifanya. Tumepata watu 10, kwa hiyo jumla tuna uniti 10. Kwa hiyo
Pamoja na hayo, wamefika katika gereza la Nduji lililopo kata ya Baleni, kijiji cha Kungwi, kutoa msaada wa sabuni kwa wafungwa waliopo katika gereza hilo. Badala ya hapo, wamefunga safari hadi kata ya Kiegeani na kufungua tawi jipya la Yanga. Sambamba na hayo, wamefika katika shule ya sekondari Kitomondo na kutoa msaada wa unga, mchele kwa wanafunzi waliopo kambi katika shule hiyo. Lakini tumsikilize kidogo Juma Madunda akitueleza mwanzo mwisho wa maadhimisho ya siku ya wananchi jinsi yalivyofanyika katika kisiwa cha Mafia.
Na tulianza kukutana katika tawi kuu lililopo Bungeni A, msafara ukaelekea Bondeni Pwani, na kisha tukaja katika hospitali ya wilaya Mafia. Tulikuwa na mazoezi mawili, moja la kuchangia damu na lingine lilikuwa ni zoezi la kufanya usafi katika hospitali yetu ya wilaya ya Mafia. Baada ya hapo, msafara utaelekea gereza la Kilombero kwenda kuwaona ndugu zetu ambao wanatumikia adhabu zao kule. Pia tutaenda kuwaona kwa ajili ya kutoa vifaa mbalimbali ambavyo vitawasaidia. Baada ya kumaliza msafara huo, pia tulikuwa tumepanga tunakwenda shule ya sekondari Kitomondo. Pale pia tutakwenda kwa ajili ya kutoa zawadi mbalimbali kwa ajili ya kambi iliyopo ya wanafunzi wa kidato cha 4 wanaotarajia kufanya mtihani mwishoni mwa mwaka huu 2021. Na baada ya kumaliza pale pia tutaelekea Kiegeani kwa Mondo. Pale ndo kutakuwa na tafrija kubwa kiasi ambayo itakuwa na uzinduzi wa tawi la Yanga upande wa kusini Mafia. Na baada ya kutoka hapo tutaelekea ile inaitwa Pakachao. Pale ndo shughuli zote zitaenda kufanyika. Nadhani pale wananchi tutaenda kupata chakula. Baada ya kupata chakula kutakuwepo na kuangalia yale maadhimisho yanayofanyika kitaifa uwanja Benjamin Mkapa.
Kutoka Mafia, Hadija Waziri, Haswa TV.